Hii leo ataongoza maafisa wa wizara hiyo katika hafla ya mazungumzo ya umma kuhusu bima mpya ya afya ya SHIF katika kaunti ya Makueni. Katika ziara hii, Nakhumicha atashirikiana na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jnr na viongozi wengine katika mchakato wa kuchukua maoni ya wakaazi wa Makueni kuhusu mpango wa bima hii. Mwandishi wetu Philip Ngumo yupo tayari na taarifa hiyo. Na mtazamaji, naarifiwa Philip Ngumo. Philip Ngumo, na kuona tutaarifu.
Gavana wa kaunti ya Makueni. Hapa kwa sasa muda wote kuanzia sasa tunamsubiri waziri wa afya katika taifa hili Susan Nakhumicha ambaye atakuwa anaandamana na ujumbe wa wizara hiyo ili kuja kuzungumza na wakazi wa Makueni. Kumbuka utakuwa ni msururu wa mikutano, manake ataanzia hapa katika afisi ya gavana, vile vile wataandamana katika mazungumzo ya umma hadi kule katika hospitali kuu ya Makueni, na tutatarajia tu mambo mengi kuhusiana na mswada huu ambao kwa njia moja ama nyingine umeweza kuwa na utata, na wapo tu wale ambao kwa njia moja ama nyingine watakaohusika katika mjadala huu. Na kwa sasa ningelipenda kwa kifupi nizungumze na wale tu wahudumu wa kujitolea wa afya katika kaunti ya Makueni, atueleze ni kipi ambacho wanatarajia katika mazungumzo leo. Karibia hapa utueleze kama mkazi wa Makueni na umekuwa katika idara hii, tueleze mnatarajia nini wakati waziri anakuja.
Thank you. Mimi kwa majina naitwa Susan Mutua. Susan, nimekuwa mfanyikazi wa serikali nikihudumu mambo ya afya tangu 2015. Vile tumesikia na tunajua ya kwamba waziri anakuja leo huku Makueni, tunatarajia ya kwamba sisi kama CHPs kuna vitu kadhaa kadhaa huwa tunahitaji ya, for example, hii mambo ya national, I mean, NHIF. We are happy that tumeambiwa sasa hata the name has changed to Social
Social. HIF, yeah, I mean,
Health Health Insurance Fund.
Insurance Fund.
In fact, hii ni kitu tumekuwa tukipigania all through and through because kama CHPs tumekuwa hata sisi wenyewe huwa tunakuwa wagonjwa, sio ati kuhudumia wale wengine kabla hata hatujajihudumia. Kwetu huwa tunapata hata saa zingine kuwa wagonjwa, na ukiangalia wengi wetu hawana hata hiyo hawana income ya kutosha ambayo itaweza wasaidia kulipia zile 500 shillings za NHIF all through. So ni matarajio yetu ya kwamba kuanzia leo kuendelea na mbele, sasa mambo ya NHIF hiyo ya social and I hope hiyo sasa hiyo nini program hii sisi bado hatuwezi tukajirifaa because uwezo hatukuwa nazo wa pesa. Kwa hivyo sasa tumesikia ya kwamba kwa ule mshahara wetu tutakuwa tukilipwa itakuwa ikikatwa 500 shillings every month, na sisi hatuna shida, hata hatukatai, kwa maana yote ni for our own benefit. Thank you.
Huyo na mshikadau katika mpango huu mzima ni jambo ambalo tunalipata tu kwa njia ya uwazi kuhakikisha ni kipi wakazi wa Makueni watazungumzia sawia na Wakenya wengine ambao watakuwa wanapata fursa hii. Tutawajuza katika taarifa zetu za baadaye wakati ambapo waziri atakuwa na wasili katika eneo hili ama afisi hizi za gavana. Tayari nimemwona seneta wa Makueni Daniel Maanzo amefika katika mpango huu, na vile vile nimemwona afisa mkuu mtendaji tu katika KEMSA ambaye ni Andrew Mulwa. Vile vile wamefika wengine na tutazidi kuwajuza mpango mzima kuhusiana na hali hii. Nitakoma hapa kwa sasa kutoka hapa Makueni. Mimi ni Philip Ngumo.
Nama shukran sana Philip Ngumo ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Makueni. Mtazamaji, tutakuwa tunakupa taarifa hiyo kadri muda unavyozidi kusonga ili uzidi kumakinika. Na mtazamaji, hivyo basi hivi sasa.